Mahakama ya Hakimu Mkazi Kisutu jijini Dar es Salaam leo imefanya kazi ambapo watuhumiwa watatu akiwemo raia wa China Yang Glenn wanaokabiliwa na kesi ya kusafirisha nje ya nchi meno ya tembo yenye thamani ya zaidi ya shilingi bilioni 5.4 leo hawakuweza kusomewa maelezo ya awali ya kesi hiyo inayowakabili katika mahakama hiyo hapa jijini Dar es Salaam kutokana na kwamba jalada la kesi hiyo kuwa kwa mkurugenzi wa mashtaka yani DPP.
Wakili wa serikali Shadrack Kimaro ameiambia mahakama kuwa upelelezi katika kesi hiyo umekamilika, lakini hawawezi kuwasomea washtakiwa maelezo ya kosa kwa kuwa jalada la kesi hiyo bado liko kwa mkurugenzi wa mashtaka DPP, ambapo wakili wa serikali mwenzake Msemo amewataja watuhumiwa wengine wanaokabiliwa na kesi hiyo kuwa ni wafanyabiashara Silvius Matembo na Philemon Manase ambao wanadaiwa kujihusisha na biashara ya nyara za serikali, uhujumu uchumi na kutoroka chini ya ulinzi halali wa askari. Watuhumiwa hao wamedaiwa kutenda makosa hayo kati ya Januari mosi mwaka 2000 na Mei 22 mwaka 2014 jijini Dar es Salaam, ambapo kwa pamoja inadaiwa walijihusisha na vipande 706 vya meno ya tembo vyenye thamani ya shilingi bilioni 5.4. Naye wakili wa upande wa utetezi Nehemia Nkopo ameiambia mahakama kuwa kesi hiyo imekuwa ni ya muda mrefu, ambapo ni mara ya nne imekuwa ikitajwa bila chochote kuendelea, mbali na kwamba upande wa mashtaka umeiambia mahakama kuwa upelelezi umekamilika. Kesi hiyo itatajwa tena Juni 6 kwa ajili ya washtakiwa kusomewa maelezo ya awali ya kosa lao. Watuhumiwa wamerudishwa mahabusu. Kutoka Kisutu jijini Dar es Salaam, Victoria Robert wa Channel 10.